Yep, kuna wakati bwana ukweli lazima usemwe, yani linapokuja swala la ukweli ya hata kama wewe ni nani, unafanya nini, huyo mtu unamkubali au haumkubali, lakini ukweli lazima utazungumzwa tu. Hili limeweza kutokana ama kuweza kutokea mara baada ya msanii Diamond Platnumz kutoa yale yaliyokuwa moyoni akiwa Chunya kule Lipa Tupa Tinga Tinga, ambako pia naye akaendelea kufanya ziara zake za kiserikali, ambapo ni mmoja kati ya uhamasishaji wa mambo ya kitalii na nini na nini, na of course ameweza kuona moja kati ya clip za shows za Harmonize na kusema kwamba ni mdogo wake, ni kijana wake ambaye ametoka katika mikono yake, na anapenda kuona kile ambacho anaendelea kukifanya, kwa sababu akiendelea kufanya vizuri zaidi ndipo ambapo yeye atazidi kukumbukwa zaidi. No matter wao wameweza kupitia mangapi ama wanapitia mangapi, lakini mwisho siku kama kazi inafanywa vizuri, basi hana budi kuweza kuappreciate na kutoa maua yake, yani kusema bwana Harmonize apewe maua yake, kwa sababu amesema yeye mwenyewe ni amekuwa akifanya shows duniani kote, sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, lakini swala linapokuja swala la kujaza linakuwa ni nadra sana kwa wasanii kutokea Tanzania, kutokana na vile ambavyo aina ya uimbaji wetu na style yetu ya muziki, lakini lugha pia imekuwa ni changamoto kwa kupenetrate sana. Na amesema kwamba kwa Harmonize, kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya ni kitu kizuri pia, na yeye yuko proud na yeye, na amempongeza na kusema ni moja kati ya kitu kizuri sana pia ambacho amependa na kuona kijana ambaye ametoka katika mikono yake akaendelea kufanya vizuri. Sasa huenda ikawa ametaja hili ama ameongea hili kinafiki, lakini mimi naamini ameongea kutoka moyoni, kwa sababu panapohitajika ukweli sometimes huna haja ya kuficha, utauzungumza tu, hata kama utauzungumza kinafiki, utauzungumza peke yako ukiwa chooni, ukiwa ndani umejifungia, ukiwa na watu hadharani, lakini end of the day ukweli utabaki kuwa ukweli. Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwa sasa, no matter what, ambapo mnaelewana ama hamuelewani, lakini ngoma zake utazisikia tu, hata kama usipoplay wewe ataplay wenzako, lakini utasikia tu. Kuna mda mmoja alisema Konde Boy kwa sasa ni kama maji, usipomnywa utamuoga, usipomuoga utampikia. Hatari sana. So mambo ni mengi, muda mchache sana nikaanza kuja kushare na wewe hili, alafu niambie una lipi cha kuzungumza juu ya hili, alafu nikuachie wewe ambaye umesikiliza ujumbe huu na ambaye bado huja subscribe, basi nikusihi sana, hujachelewa, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo ambayo yanahusu mastaa na story kadha wa kadha. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.